Haraka.
Basi naomba kabla tujaongea chochote nitoe utambulisho mfupi, kwa sababu wengine hawakuja kanisani. Naomba niwatambulishe kwa makundi makundi. Wanafamilia, wanakamati hao mliowaona walikuja hapa mbele, wote ni wanafamilia. Wako mapadri ambao wamekaa hapa mbele wachache, na wengine watakuja. Lakini pia licha ya hayo, naomba niwatambulishe waliokaa hapa mbele kwa wale ambao hawakuwepo kanisani. Nianze na mama yetu Bibi Hamisi, naomba wageni wetu wengine ambao ni ndugu zetu kutoka Mombasa, Kenya. Yuko kaka yetu Mr. John na mke wake, naomba msimame. Ni ndugu zake Father Kalua kutoka Mombasa, Kenya, wamekuja. Lakini pia niwatambulishe wapambe wake Father Kalua na rafiki zake mapadre wote. Naomba sasa niwatambulishe wazee wetu. Yuko mzee wetu Father Phineas mwenye waniwani, naomba nimtambulishe kwenu. Lakini pia mzee wetu mwingine wa familia, mzee wetu mwenye wetu mkubwa wetu mwenye wetu Malambo yuko pamoja na sisi. Yeye ni mzee wetu wa familia, yuko pamoja na sisi. Mwisho kabisa nimtambulishe yule ambaye shughuli ya leo inamuhusu, ambaye tumekusanyika kwa ajili yake, Father Kalua. Karibu sana. Basi niendelee kuwashukuru kwa kuja. Naomba niwakaribishe, karibuni sana kwa sherehe fupi. Mambo hayatakuwa mengi, naomba mshiriki yale ambayo tumeandaa. Karibuni sana.
Kristo tumaini letu. Jamani, yani leo tunatakiwa kuwa na sura za furaha kwa sababu tumempata ndugu yetu, kaka yetu, yupo kwenye familia yetu ya hapa parokia ya Lupaso. Ni kweli jamani au sio kweli? Basi leo tunaonyesha furaha. Tunaendelea. Ratiba yetu inasema hivi. Sasa hivi tunamkaribisha mtoto wetu, ndugu yetu, kipenzi chetu, ili chifu amkaribishe sehemu husika ya mji huu, maana Father Kalua Sasa umekuwa miongoni mwa sisi. Kwanza umekuwa miongoni mwa parokia ya Lupaso, unaona kiutume. Pia umekuwa miongoni kwa wazazi wako wazaa chema. Mama hapo nadhani kidansi naye hapo anasema nimewamisi sana. Mimi nilikuwa nakusikia bi mkubwa, nilikuwa nakusikia sana, sema watoto wangu nimewamisi sana. Ni kweli ameonyesha kwamba anatumisi wote kwa ujumla. Kwa hiyo chifu wa familia, mzee wa familia, basi wewe unatakiwa onyesha wako, busara zako na utu wako, jinsi ya kumpokea mtoto wako kwenye mji huu. Basi DJ, huku wakati tunaandaa mazingira yale yetu ya kifamilia ya kumkaribisha ndugu yetu, kaka yetu, basi tukafanye maandalizi ya kufanya vitu vile, huku DJ unatuwekea mziki mzuri, wanaenda kufanya mazingira ya kuja kumkaribisha hapa ndugu yetu, kaka yetu Achifu. Hao ndio wazee wetu, nimewapa nafasi ya kumwandaa mtoto wao ili kimila na desturi ya Wamakua, ili wajue, watambue, ili wakienda Mombasa huko Nairobi Kenya, basi watajue kwamba Wamakua